Na mtazamaji, wanawake wa Kiturkana wanatambulika kwa mtindo wa kipekee wa ususi wa nywele, ambapo sehemu ya kichwa hunyolewa upara huku nywele za utosini zikisongwa kwa kusokotwa kwa ustadi.
Na mtindo huu wa jadi umeonekana kuanza kushabikiwa na wanawake wa sasa wanaoelekea kwenye saluni.
Na Cheboit Emmanuel alitembelea saluni ya kitamaduni kule Loima na kutuandalia taarifa hii.
Kijiji cha Nang'erenye, eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana. Tunakutana na wanawake wakiwa wamekusanyika chini ya mti huu. Utadhani wanafanya mkutano wa chama ya kina mama, lakini sivyo. Mti huu unatumika kama saluni. Shughuli inayoendeshwa hapa ni ususi pekee.
Sasa hii saluni yetu ya Waturkana ni saluni ambayo ni original na tunafanyia yetu chini ya miti, hatufanyii kwa nyumba, ambaye ni kitamaduni na mila, na tumeona hata wakati huu watu ya town wameanza kuiga saluni yetu.
Wanawake watatu wamefika hapa tayari kusukwa.
Na makucha yetu ingine nakaa kama rasta, ingine nakaa kama Balotelli. Unachona yote Balotelli kwanza nywele vile yako kwa kakichwa, unaanza kuchona hivyo mpaka umalize, ingine nakaa kama rasta.
Tofauti na saluni za kisasa, hapa jivu, mchanga na mafuta ya mnyama ndiyo hutumika. Mchanga huchotwa kisha kupondwa pondwa na baadaye kuchanganywa na jivu na kupakwa nyweleni mwa anayesukwa hivi. Muda huo wote anayesukwa lazima alale chini ili wasusi wamshughulikie vyema.
Ile kemgo unapaka kwa nyole ni ile ambayo ingine inaharibu nyole, inakuwa yellow, ingine inakuwa red, ingine inatokatoka na pimples kwa kichwa, ingine inamaliza nyole. Sasa ni kwa sababu ya hiyo chemical ambayo mnapaka kwa kichwa. Na sisi hii yetu hatupaki chemical yoyote. Tunataka tu kuambia nyinyi saluni yetu ni ile saluni original.
Kwa kuwa ususi wao unalenga kusuka mistari miembamba, jivu na mchanga hufanya nywele kuwa ngumu ili kuwezesha wasusi kuzisokota kwa urahisi. Baada ya yote, wembe huu maalum hunolewa na kwa taratibu kutumiwa kunyoa kipara kando kando ya kichwa. Uchafu wa jivu hupulizwa na kuondolewa polepole na hapo kazi kwisha.
Baada ya kusukwa na kunyolewa, mafuta maalum kilichohifadhiwa ndani ya kifaa kiitwacho ebur hutumika kupaka vichwa vyao.
Ya town akisokota nywele namna hii, akisokwa namna hii, sasa naharibika haraka. Sasa natoa ya sisi akisokota hata mwezi mpaka namaliza mwezi 4 kabla kutoa.
Tunametameta na tuna shine. Na nyinyi watu ya town, kujeni tukufanyie ile saluni ile original. Wacha kupoteza maelfu huko, hata sisi tunataka kuanza yetu chini ya miti.
Ni mbinu ya jadi ya ususi wa nywele kwa wanawake wa Turkana wanaosuka mtindo wa kipekee maarufu mohawk, ambao umeanza kushabikiwa na wanawake licha ya kuwepo kwa teknolojia. Kutoka kijiji cha Nang'ereny iliyoko eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.
Mtazamaji, unaweza kubali ukatae, lakini Kenya tuna tamaduni nzuri tena za kuvutia.
Ehe, lakini amenifurahisha, anasema kwamba wanafanya ule style ya Balotelli.
Naam.
Balotelli anajulikana hadi Turkana.
Anajulikana, nasema pia wakati mwingine mnakuwa mna vichunusi, sijui mnatafuta nini, lakini unaona vumbi, jivu, lakini unajua kwamba litalinda ngozi yako na nywele zitakuwa imara.
Madandraf. Na watu wa town waache kutumia maelfu waende Turkana.
Najitolea kukupeleka Turkana siku utapokuwa tayari ukasuku.